Asante sana Enoch Bwigane. Naweza kusema mechi ni nzuri kutazama licha ya kwamba ijawa na msisimko kwa sababu ya mbinu ambazo zinajitokeza hapa. Namungo wanacheza mpira at least mzuri, lakini wame slow down mchezo. Nafikiri ni mbinu ambayo mwalimu Hemed Morocco amekuja nayo akijua kabisa akifunguka sana inaweza ikampa matatizo. Kwa hiyo wamewafanya Yanga nao wasiweze kukimbia kwa maana ya kwenda haraka ili watoke nyuma katikati waende mbele. Kwa hiyo mechi inaweza kusema imepoza, haijawa na mashamsham, haijawa na mwendo mkubwa ambao labda tulitarajia. Nianze na yale ambayo yanatokea. Hii kwa upande wa Yanga naweza kusema ni mechi ya nne kwa mwalimu Nabi tano kwenye timu ya Yanga, muda ambao naweza kusema ni mchache sana. Kwa hiyo bado anajitahidi kuijua timu, lakini baadaye kuifanya icheze anavyofikiri yeye. Yanga wakiwa nafasi ya pili na NAMUNGO wakiwa nafasi yao ya 10 na alama zao 35, na Yanga ikiwa nafasi ya pili na alama 57 nyuma ya alama 4 kwa vinara Simba. Kwa namna jinsi ligi ilivyosimama, mechi za mzunguko wa mwisho ni ngumu kwa yeyote yule, kwa sababu ukishinda mechi moja inakupeleka mahali, ukipoteza mechi moja inakurudisha mahali. Faida ya Namungo ambayo wanayo, wana mechi chache kuliko mwingine yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania msimu huu, tuzingatia walikuwa na mashindano ya Afrika kwa maana kombe la shirikisho. Kwa hiyo hiyo ni advantage, itategemea wanawezaje kupanga karata zao na kuhesabu vizuri hesabu za yamkini, probability mathematics, ili waweze walau kutumia faida ya kuwa na viporo vingi. Yanga wanacheza vizuri, lakini mashambulizi yanajengwa polepole, slow build up, hawaendi haraka haraka. Mawe na mwenzie Fei Toto hawachangamshi timu, wanakaba vizuri, lakini wanaanza mipira taratibu. Backline ya Yanga iko vizuri, tactically wanacheza vizuri. Dickson Job pamoja na mwenzio Bakari Nondo Mwamnyeto wako sawa sawa, hawajawa na makosa yoyote, lakini pia inawezekana kwa sababu ya kukosa pressure kubwa kutoka kwenye eneo la ushambuliaji la timu ya Namungo. Set pieces coverage katika mbinu za kupiga wamepata fouls nyingi, lakini upigaji na namna ya kupiga bado limekuwa ni tatizo, kwa sababu hawajapata faida hata moja. Wana idadi ya kona nyingi, 6 kwa ujumla wake, zidi ya kona moja ya Namungo, lakini hakujawa na jaribio ambalo lilikuwa linaonekana kama kwa hatari sana. Foul zile zote mbele ya goli la kwao kwenye final third hawajapata nafasi nzuri ya kufunga bao. Kwa hiyo unaweza kuona sio wazuri sana kwenye set pieces, lakini goalkeeper wao yuko covered vizuri, yuko salama sana Metacha Mnata, na kama ikitokea kafungwa bao ni kwa sababu yuko dormant, hayuko active. Kwa hiyo ikitokea Namungo akafanya shambulizi la haraka la nguvu, wanaweza kanufaika kwa sababu yeye ni kama hayuko mchezoni sana, kwa sababu amegeuka kuwa mtazamaji, anaungana na sisi tuliokuwa majukwani na wapenzi mashabiki na watazamaji wa mechi ya leo. Hawako aggressive front line ya Yanga, wanacheza lakini bado hawajawa na ile combination nzuri. Composition ya wachezaji, huenda mwalimu ameona hawa wanaweza, lakini hawako aggressive. Kwa hiyo ule mwondoko na mwendo wa haraka umekuwa sio mkubwa sana. Connectivity, muunganiko kwenye final third bado. Mara kadhaa umemtaja Sapong, lakini kwa sababu hawana muunganiko mzuri. Yakube Sonye, Saido pamoja na Sapong bado hawajawa na combination nzuri. Kidogo Speed Master Tuisila anaonekana kwenda vizuri, lakini ukiangalia namna jinsi huduma anayoitoa kwenye penalty box haijawa na matumizi mazuri. Kwa upande wa Namungo wako well covered eneo la katikati, kwa sababu midfield yao inazunguka sana chini ya kiongozi mtakatifu Kikoti na Arifa Alifa ambaye anacheza vizuri sana eneo la katikati. Kwa hiyo back line nao kwa maana supply line inafanya kazi nzuri. Attacking options za Namungo nao ni za shida, ndio maana wamepiga kashuti kamoja tu dakika za 45 karibu na extra time. Pia hamna majaribio kwa maana ya karibu, mbali au jirani na goalkeeper Metacha Mnata, na kama wamepiga ni nje ya penalty box. Support ya backline imemsaidia sana midfielder Harifa aweze kucheza vizuri kama nilivyosema pale awali, akishirikiana vizuri na attacking midfielder ambaye ni Kikoti, lakini ni loving midfield. Lakini kwa jumla Namungo nafikiri wamekuja na mbinu ya kupozesha mchezo, lakini kwa ujumla wake haya yanatupa mambo matatu makubwa. La kwanza, tempo ya mchezo inapanda na kushuka, yani kasi ya mchezo inakwenda juu na kurudi chini. Lakini la pili ni kama spidi wameiga Yanga kama alitaka kuonekana kuchangamka, lakini mwisho wa siku baada ya mtego wa Namungo kucheza mpira wa taratibu, na wao Yanga wamerudi kwenye slow pace, wanakwenda mwendo mdogo mdogo. Hayo ndio maana unaweza kuona hata Sapong inakuwa ni rahisi sana kumpokonya mpira, kwa sababu ni rahisi sana kudetect huyu anakuja njia gani, kulia, kushoto. Kwa hiyo wanafanya marking kwenye njia anazokuja nazo, otherwise imekuwa ni faida. Lakini jingine la jumla, midfield iko compact, eneo la katikati muda wote lina watu, na ndio maana tunaona timu nzima ukiangalia mpira mwingi unacheza katikati. Kuna wakati mbele ya goli kwenye penalty box mita 16.5 hakuna mtu, huku mita 16.5 hakuna mtu, watu wote 10, 20 wako eneo la katikati. Kwa hiyo nafikiri battle iko katikati na mpira ni mgumu. Kwa hiyo itategemea aidha mtu abadilishe plan kwa kudrive mipira, mtu kama Kisinda ukimpa nafasi akiwa na face goli inaweza ikawa faida. Sasa ubaya Kisinda anatokea mbali, kwa hiyo inakuwa sio faida sana kwa Yanga, lakini kama angecheza katikati, huenda kwa kasi yake ile angekuwa na drive, anafanya maamuzi, aidha apige ama amfanyie foul, ingekuwa faida kwao, ama acheze 1-2 ndani ya penalty box ya Mali. Lakini kwa jumla sio mechi mbaya kwa ujumla wake kuitazama, japo haina mwendo kivile, haina kasi ya kutosha, ni semi speed ama economy speed. Kwako Enoch Bwijane.